Mungu akubariki na akuonekanie. Majina yangu naitwa Apostle Chris. Nabii unayesikia anasaidia watu kurejesha nyota zao, kufungua wao. Watu wamekuja hapa wamekata tamaa, wengine wanasikia kujiua, na Mungu akanitumia nikawasaidia kwa neema ambayo iko juu yangu, wakafunguliwa. Nataka nikukaribishe Sunday hii, hata kama uko mbali kiasi gani, Sunday hii wewe unaambiwa wangu ulirejeshewa nyota na haujaiona mabadiliko. Sunday hii nitakuwa narejeshea watu nyota zao, nitakuwa nafanyia watu ibada, nitakuwa nimevaa mavazi yangu ya kufungulishia watu nyota. Angalia, mama alikuja hapa amekata tamaa, maisha yake imekuwa magumu, nikamfungulia nyota. Angalia vile ameniletea mabasi, mabasi zake, nimeombea mabasi zake 4. Alikuwa amekata tamaa, saa yako na magari hata iwezi hesabika. But Mungu anakuanga amekupatia madhabahu yenye utatumikia na yeye ikutumikie. Huko ulienda kama umeenda kwa mganga, na hii ni Mungu sio mganga. Sasa baada ya hapo uliona Mungu
Sikuona mabadiliko kwa maisha yangu, hata ikakuwa ngumu zaidi.
mpaka ukakosa chakula. Na sasa kuliendaje ukakuja hapa? Sasa hii naona umesimamisha ile ni gari gani?
Double cabin.
Double cabin.
Yes.
Sunday ulikuwa na gani?
Toyota Allion.
Toyota Allion.
Yes.
Mabasi nimeombea ngapi?
Umeombea 4, kuna zingine nitakuletea.
Na alikuwa amefika mwisho. Watu walikuja hapa wamekata tamaa, nikawarudishia nyota zao. Na saa hii maisha yao imebadilika. Hata ukiangalia kuna paka Wahindi wanakuja kurejeshewa nyota. Angalia huyo Muhindi, ni mtu amebarikiwa, ni bilionea, lakini anakuja kwa haya mafuta. Wewe si ukuje ufunguliwe, kuja ukutane na Mungu Sunday hii, nirejeshe nyota yako. Njoo nirejeshe nyota yako Sunday hii. Nitakuwa yoyote atakayeingia hapa, nitakuwa naangalia nyota zake ni ngapi na nitakuwa namfungua. Maana Sunday nitaanza kufungulisha watu saa 12. Nitaendelea mpaka masaa ya saa 7 nikifungulisha watu nyota zao. Usikose. Uko pale unashika pesa zikusaidie. Uko pale umejaribu mambo mengi. Umeishi Nairobi hii, umeishi kwa hiyo mji miaka na miaka, lakini ukijaribu kitu hauoni kile kinaenda. Unakaa pesa lakini hauna pesa. Watu wakikuona wanakuomba pesa, kumbe wewe unateseka, maana nyota yako iliibiwa. Mtu ambaye ameibiwa nyota anakaanga. Mtu anaweza kuja kwako akwambie nisaidie milioni, nisaidie 100,000, na hata hauna kitu, maana waliiba nyota. Unakaa mtu mkubwa lakini unahangaika na kuteseka. So Sunday hii nakukaribisha katika ibada ya kurejesha nyota. Umetembea, umezunguka, ukiambiwa umerejeshewa nyota na huku umerejeshewa nyota. Njoo nikuonyeshe vile nyota inarejeshwanga. Njoo nikuonyeshe vile mtu anafunguliwanga. Njoo nikuonyeshe uone wewe kwa macho. Sunday hii nimejiandaa vilivyo kufungua watu. Ulikuwa na pesa zikapotea, ulikuwa na ndoa ikaenda, nyota ya ndoa kwenyu watu wanaolewa wanaachana. Uko kwa ndoa sababu ya watoto, mapenzi imeenda. Njoo turejeshe nyota ya ndoa. Njoo turejeshe nyota ya pesa. Ulikuwa na pesa zikapotea. Saa hii ukishika pesa hazikai. Ukipata kazi na kama miezi mitatu, mwaka imeisha. Kuna kitu hakifanyiki. Kuna kitu ambacho hakifanyiki vyema katika laini yako. Something is wrong somewhere. Usipuuze. Maana watu wengi wanateseka lakini wanapuuza. Watu wengi wanateseka lakini wanasema mapasta wa siku hizi. Mimi sijakuitisha pesa. Wewe njoo nikufungue. Njoo nikufungue Sunday hii. Nikurejeshe nyota yako. Kumbuka Sunday hii nitakuwa ninafanya ibada yako. Nitakuwa nakufanyia ibada. Na ndio unaona nimejiandaa, yote atakayeingia kwa mlango wa kanisa nitakuwa ninamfanyia ibada. Nitakuwa ninafanya ibada kubwa sana, ibada ya kurejesha nyota yako. Umetembea makanisa hujachoka, umezunguka, umesafiri mpaka Uganda, umesafiri sijui wapi, umeenda sijui Mombasa wapi. Watu wanakujanga, niko hapa na watu wengi, utasikia wakikwambia wamezunguka kila mahali. Lakini wakati walikuja nikaangalia shida yao inatoka wapi. Maana daktari, hakuna daktari yote anaweza anza kukutibu kama hajaangalia unagonjeka nini. Njoo nikuangalie ni nyota gani imeibiwa, nikurejeshe. Kumbuka ni Sunday hii.
Njoo nikuangalie nione ni nini ambacho kilichukuliwa. Nikishaangalia kilichochukuliwa, alafu nitafanya nini? Nitakurejeshea. Na Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukubariki. Wewe njoo tu kwa macho. Njoo tu hapa Sunday hii. Pangua mipango yako, safiri toka mbali popote uko, safiri ufike hapa. Tukikutana na wewe, maisha yako haitabaki kuwa vile. Jambo la pili, kuna watu wanalia wanasema hawataki kuwa kwa kamera, wanataka niwahudumie kwenye ofisi. Basi ukiangalia huyu ni Muhindi, ako na heshima zake, simuhudumii kwa watu, ako kwa ofisi yangu. Siongei na wewe mbele ya watu. Haya, kuna watu wanasema kwamba ningependa nikae na apostle kwenye ofisi one by one. Basi niko hapa kando ya kamera. Njoo tukae hapa kwa ofisi, niangalie line yako, nitakuhudumia hapa na nitakuombea. Waheshimiwa wanakujanga wanaingia kwa hiyo ofisi. Watu wa serikali wakikuja si wahudumii, wanaingianga hapa. Na wewe ni zaidi, wewe umeokoka, wewe ni zaidi ya waheshimiwa. Njoo tukae na wewe kwa hiyo ofisi vile unaiona. Sio kama mtu wangu wa kamera unaweza onyesha ofisi tuone vile inakaa. Hapa mahali hutasema ni pabaya. Wewe njoo hapa. Hapa mahali unaweza kaa na usikie huko nyumbani. Mimi ni baba yako. Njoo, unasema kwamba hutaki kukaa kwa watu, kuja tukae na wewe hapa kwa ofisi, nikuangalie, nikuongeleshe na nikuombee. Oh, apostle, ningependa kukaa na wewe private. Uko pale wewe ni mchungaji. Mambo yenye unapitia si ya kawaida mchungaji kupitia mambo yenye unapitia. Unasaidia watu wanatoroka wewe. Unaingiza watu kwa kanisa wanatoroka. Umehubiri miaka mingi hauoni faida ya wokovu. Hauoni faida ya kuwa pastor. Njoo hapa niangalie laini yako. Unajua tangi ya mafuta inakuanga imebeba mafuta lakini inaenda petrol station kukunywa mafuta mengine. Iko imebeba mafuta lakini inaenda kwa petrol station. Basi njoo hapa pia tuangalie laini yako na utakombolewa. Uko pale wewe ni mfanyabiashara. Kazi yako imeharibika. Umefanya biashara miaka mingi lakini mpaka sasa hivi huwezi onyesha kile umefanya. Ukishika pesa ni madeni. Uko pale wewe ni mfanyabiashara. Uko pale ndoa yako imeharibika. Uko pale watoto wako wameingia kwa ulevi na kuhangaika. Njoo hapa Sunday hii, nitakuwa nakusaidia. Njoo tuonane na wewe, ukae hapa kwa ofisi, nikuangalie laini yako na nikuombee. Na najua maisha yako haitabaki kwa vile. Nakupenda sana. And unaona nimekualika. Usikufe pale. Usihangaike ukisema naenda kukufa. Angalia huyu mama vile anasema, alikuwa ameweka rat and rat mikebe 12 akitaka kunywa akufe sababu ya maisha, na ni pastor, bwana yake ni pastor. Lakini before kunywe akaingia kwa Agano TV akanitazama. Na wakati alikuja hapa nikamsaidia.
Kuja tu kukuja kwa TV, nilikuwa nimenunua dawa asubuhi mapema, nilienda nikakopa kwanza kwa duka.
Haya. Tayari ulikuwa umenunua dawa.
Tirati 12.
Rat and rat 12.
12. Nilikuwa kwangu.
My friend, msichukue hii kitu mama anaongea kuwa michezo.
Yes. Nikasikia ukinireflect. Kesho Thursday nikupeleke Waruinge. Namuuliza huyo si alikuwa wa Mungiki? Na yeye vile amekuja kwangu, amekuja kuniomba chakula, na nikasikia there is no need for me to live.
Ukasikia there's no need for you to live.
Yeah. Nikiwa kwa kitanda tu hivi nikaamuka, nikatoka nikaenda kwa meza. Sasa nikasema, na nikijiua huyu mtoto yangu atabaki wapi?
Ulikuwa kujiua. Wacha.
Na nilikuwa kwa nyumba tu, nikasikia tu kufungulia TV, nikafungulia TV, ikakuja tu Agano.
Eh?
Wakati ilikuja, mimi sitakangi kuona mapastors wa TV. Lakini ukakuja tu kukuja kwa TV, mimi nikaangalia nikauliza, na huyu naye amenitoka wapi? Na mimi sitakangi kuona watu wa TV, mapasta wa TV vyenye wanadanganya watu. Nikasema tu wacha nikakae nione huyu anaitwa Chris, sababu mi I have never come across pastor kama huyo.
Wewe ulikuwa unataka kujiua. Ulikuwa unataka kwenda sitting room kujiua.
Nilikuwa nataka kuingia alafu nirudi kwa bedi yangu nijulie huko.
Ni ujiue, ujiue. Ukaenda sitting room.
Na nilikuwa nimenunua dawa asubuhi mapema, nilienda nikakopa kwanza kwa duka.
Haya. Tayari ulikuwa umenunua dawa. My friend, msichukue hii kitu mama anaongea kuwa michezo.
Zilikuwa kwangu.
This is a very serious case.
Yes, Dad. It is true.
Kwa pale wewe ni mchungaji, kwa pale wewe ni mfanyabiashara, kwa pale wewe ni mwanasiasa, uko pale wewe unapitia hali ambayo hata wewe mwenyewe hauipendi. Njoo hapa, Mungu amenipa uwezo. Na hii uwezo niko nayo, nataka nisimame na wewe nikusaidie, nikutoe kwa matope ulio.
Nikupeleke kwa anga yako. Mungu akatumia Musa akatoa wana wa Israeli kwa matope ya Farao, wakavuka ng'ambo, wakaenda katika ahadi yao. Wewe ni mkubwa sana, unafaa utusaidie. Njoo nikufungue na maisha yako haitakuwa vile. I bless you in the name of Jesus. May God lift you. May God bless you. I love you. Let me pray for you as you prepare to come this Sunday. Usikose Sunday hii. Wewe unapitia magumu. Wewe hauna kazi. Ndoa yako imeharibika. Hata hauna feelings. Wewe uko pale mwanaume, nguvu zako za kiume zilienda. Angalia vile watu wanarudishiwa nguvu zao za kiume. Huyu mwanaume alikuja hapa miaka 13 hajaifanya tendo la ndoa na mke wake. Baada ya kumwombea, angalia anatoa ushuhuda.
Ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza na hakukuwa na stima. Alafu ukasema vile hakuna stima, kuna wanaume watatu unaona hata stima zao zimedisconnectiwa.
Oh, wewe ndio wale nguvu za kiume.
Mimi ilikuwa mmoja wao.
Wale hawakuwa na nguvu za kiume kabisa.
Ndio hao sasa. Kabisa. Sasa kutoka siku hiyo hiyo usiku mambo inawaka hivi.
Celebrate Jesus.
Ngoja.
Na ninaamini.
Ngoja. Wewe ni kati ya wale wanaume hapa siku ya Tuesday.
Oh yeah.
Wale hawananga stima.
Hao sasa.
Sasa wakati niliomba wewe stima sasa iko sawa.
Kabisa iko sawa.
Mama anasema amen. Anatoa ushuhuda. Uko pale mwanaume. Hiyo ilienda njoo. Uko pale wewe ni mgonjwa. Angalia vile watu wanapona wanaacha mikwajo. Kansa inapona. Njoo hapa ufunguliwe. Naye Mungu atakubariki. Sunday hii usikose. Nikurejeshe nyota yako. Utanikumbuka siku moja. Utanikumbuka. Wengine wananikumbuka wanasema acha niende nione huyu mtu alinisaidia. Hata utanikumbuka. So nakuombea. Father, in the name of Jesus, I bless all my viewers. Wanapojiandaa kufika hapa siku ya Sunday, kurejeshewa nyota zao. Naomba kwa jina la Yesu, waongoze wafike salama kwa utukufu wa jina lako. Na wabariki. Na nina baraka na ushindi juu ya maisha yao. Nabariki uzao wako na watoto wako. Uinuliwe, nyumba yako ipone kwa jina la Yesu. I bless you. Shalom. Let's meet you on Sunday in Jesus' name. Shalom.